Wewe unashindwa kutetea ukweli au uongo wa kilichopo katika Barzanji. Unashindwa ndugu yangu.
La.
Hapana.
La, sema sijui, sema swali langu lilokuuliza sijui.
Nasema hivi.
Hebu sema sijui sasa hivi angalia mimi nitafanya nini?
Nasema hivi.
Mwambie nasema sijui, asiseme mimi sijawahi kuisoma kwenye vitabu.
Nasema hivi.
Sema sijui.
Nasema hivi. Nasema hivi. Ndugu yangu, nasema hivi. Nasema hivi. Mimi na hukumu kusema ya kwamba haya maneno si ya kweli, ni ya uongo. Sawa eh? Mwalimu msomi ana uwajibu wa kusema sivyo hivyo. Haya maneno ni kweli kwa msingi huu. Ndivyo watu wanachosubiri hapa hicho. Tuelewana vizuri?
Tusubiri hicho. Tumejenga mjadala, tumejengiana maswali. Swali langu limekuja la kwanza moja kwa moja kwa hoja tuliozijenga.
Tufunge kikao, sio?
Nimekuuliza swali, hujibu, sema sijui.
Tufunge kikao. Tayib. Ama Sheikh, naomba sasa tukushirikisheni kidogo. Sawa eh?
Sheikh Bachu, endelea swali lingine naona. Tuendelee swali lingine.
Hapana, hapana.
Usiingilie hadithi.
Hapana, hapana, hapana.
Usiingilie. Ni sisi wawili. Ni sisi wawili mpaka kieleweke.
Tunataka kumaliza mada. Oh, basi. Tayib. Hicho kitu hicho katika vitabu wanavyoni hakipo. Uliza tena swali.
Swali langu hilo la munkar, wewe hujajibu Sheikh.
Hicho kitu hicho swali uliouliza hilo kwamba mtu ambaye si mpokezi wa hadithi kataja kitu katika kitabu chake. Yaani kitu hicho, yani riwaya kaitaja ambayo ni munkar. Tuelewana vizuri? Huyu mtu apewe hukumu yake, ataitwa kuwa ni mwongo. Najibu hiyo. Hicho kitu katika vitabu hakipo. Hebu nithibitishie kipo.
Hilo swala langu halipo.
Hakuna.
Nope, huwezi kunifundisha kuuliza suala.
Taja. Nipa kitabu.
Huwezi kunifundisha kuuliza suala wewe.
Haya, nipa kitabu.
Sikiza nikwambie, huwezi kunifundisha kuuliza suala. Wewe kama mfano, sikiza nikwambie, watu watusikia vizuri wenye hikma.
Sana.
Ukiwa watu wa darasa, umetoa hadithi, umesema hivi hivi hivi, mtu mmoja kainua mkono kwenye darasa. Bwana, kwa hizo hadithi hiyo mlango unasema, tuseme mathalan fiqhi. Mtu aulize, bwana, nina swali. Swali lako ni lipi? Je, ikiwa hivi, wewe mwambie hiyo swali lako kwenye vitabu. Mtu amekuuliza swali, wewe ni utoe jibu sasa. Mimi naja swali langu ni hilo hilo, hasiondoki. Sema sijui, tuendelee nukta nyingine.
Narudia kusema tena hivi. Hukuuliza swali linalofunga.
Sema sijui, niondoke.
Ngoja, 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 nasema hivi. Hukuuliza swali linalofungamana na mtu wa kuweko. Wewe umeuliza swali kwa mujibu wa wanawavyuoni wa hadithi wamesemaje. Mimi nakujibu hawajawahi kusema. Lau ningelikuuliza kwa mfano, ng'ombe ambaye kazaliwa ng'ombe ana vichwa viwili, huyu mtu yafaa kuchinjwa, huyu ng'ombe yafaa kuchinjwa akaliwa au hafai kuchinjwa akaliwa?
Jibu swali langu.
Hili ni swala mbali. Na mtu akiuliza, je, ng'ombe mwenye kazaliwa na vichwa viwili wanawavyuoni wanasema nini? Mjibuji anatakiwa kujibu hivi: sijui kitu katika yani sijawahi kuona maelezo ya wanawavyuoni kuhusu kitu hichi isipokuwa hukumu yake ni hivi. Undhur huna, baina ya swali ulilouliza wamesema nini wanawavyuoni wa hadithi kwenye kitu hichi, na swali la pili, je, kitu hichi hukumu yake nini? Hivi vitu vili tofauti. Narudia tena swali langu kwa sababu dunia inanisikia, sio lengo langu wewe, lengo langu ni dunia inisikie. Swali linaulizwa hivi: mtaani kwetu kazaliwa ng'ombe ana vichwa hivi, mfano natoa, kazaliwa ng'ombe ana vichwa vitano, mfano. Sisi twenda kwa shekhe kumuuliza swali, nisikilize swali. Shekhe, wanawavyuoni wa fiqhi wamesema nini ng'ombe akizaliwa na vichwa vingapi? Vitano. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, nini hukumu ya anapozaliwa ng'ombe ana vichwa vitano, aliwe asiliwe? Ukiuliza hukumu nkitu mbali, na ukiuliza wamesema nini nkitu mbali. Shekhe huyu atajibu hilo swali hakuna maelezo ya wanavyuoni kwenye vitabu kwa ng'ombe aliozaliwa na vichwa vingapi. Maelezo hayo hayapo, isipokuwa hukumu yake tutatoa hivi kwa mujibu wa tukio lililotokea. Hapa nazungumza na watu ambao wananielewa. We umeuliza kitu umekidhibiti. Wanawavyuoni wa mustalahul hadithi wanasema nini kuhusiana na hivi, na kujibu hukuniuliza hukumu wewe ya hayo maneno, umeniuliza wanavyuoni wanasema nini. Mimi sijawahi kuona vitu viwili tofauti. Hivyo ndo nakujibu kihukumu, nakwambia maneno ni uongo. Kuthibiti hicho kitu Hakipo. Huwezi kuuliza swali hilo. Yaani wewe uje kwangu mimi uniulize tumezaliwa ng'ombe ana miguu 10, ana vichwa vitano. Wanavyo Imam Shafi anasema nini? Si nitakwambia Imam Shafi akusema kitu katika hicho, si hakuna katika maneno ya Imam Shafi. Sasa hukumu na mwanachuoni kusema vitu viwili tofauti. Ulimwengu unakushuhudia ndugu yangu. Ulimwengu unakushuhudia ndugu yangu.
Umemaliza?
Ulimwengu unakushuhudia.
Umemaliza?
Mimi nakunasihi tu.
Tamam. Sikiza nikwambie, mimi pia nakuna swihi, mimi pia nakuna swihi.
Ni bora uwe mtumwa katika haki kuliko kuwa kiongozi katika batil. Ni bora uwe ni bora uwe mtumwa katika haki kuliko kuwa kiongozi katika batil.
Amesema amemaliza. Amesema umemaliza? Kabisa hata
Kiziko utazikwa peke yako. Narudia tena, wewe maulidi wayajua na mimi maulidi nayajua. Wewe Barzanji waijua na mimi Barzanji naijua.